Kutoka Makambako ni ziara ya maombi ambayo inafanyika nchi nzima katika majimbo 95 ya kanisa letu zuri la Tanzania Assemblies of God. Na sisi tumeanzia hapa Makambako, lakini tutazungumza na katibu mkuu wa idara ya maombi, atatuambia tunapotoka hapa tunaelekea wapi na tutahitimishia wapi katika mzunguko mzima wa kupitia makambi ya maombi ambayo inafanyika nchi nzima katika majimbo yote 95. Nikusihi mtazamaji wetu fuatana na NYTV.
Asante kwa asubuhi ya leo. Asante kwa neno lako. Nimelisikia, nimelielewa, nimelichukua, nitalifanyia kazi kuanzia leo. Kuanzia leo nitalifanyia kazi katika jina la Yesu aliye hai. Katika jina la Yesu aliye hai. Tumshukuru Mungu. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, asante kwa wema na fadhili zako. Wewe ni Bwana, wewe ni mfalme, wewe ni mweza, wewe ni mwaminifu, wewe unaishi milele. Katika jina la Yesu aliye hai, Baba, tujiweka kwako Bwana, tusaidie Mungu wa majeshi, tupiganie Bwana, tukashike zamu yetu, zamu ya kuomba kwa ajili yetu, kwa ajili ya kanisa la section, kwa ajili ya kanisa la jimbo, kwa ajili ya kanisa la taifa. Baba, katika jina la Yesu aliye hai, tusaidie, tupiganie, tushindie, tufanikishe kwa jina la Yesu aliye hai. Asante Mungu uliye mwema, asante Mungu mwaminifu, asante Baba ushindi katika jina la Yesu. Moja, katika jina la Yesu. Mbili, katika jina la Yesu aliye hai. Tatu, katika jina la Yesu aliye hai. Nne, katika jina la Yesu aliye hai. Tano, katika jina la Yesu aliye hai. Sita, katika jina la Yesu aliye hai. Saba, katika jina la Yesu aliye hai. Navunja, navunja ngome za adui, navunja kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Ngome za adui katika jimbo la Njombe Kaskazini nazivunja kwa jina la Yesu aliye hai. Ngome za uchawi vunjika, ngome za uchawi vunjika, madhabahu za uchawi vunjika, madhabahu za ukoo vunjika kwa jina la Yesu, vunjika kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai, kwa jina la Yesu aliye hai. Vunjika, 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 teketea, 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 teketea. Madhabahu za uchifu, madhabahu za uchifu, madhabahu za wenyeji, navunja kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, vunjika kwa jina la Yesu. Vunjika, vunjika, toweka, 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 bomoka, bomoka, bomoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Bomoka, bomoka, sambaratika, sambaratika kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Toweka, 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 na nini? Toweka.
Naam, tunaye katibu hapa, tutazungumza naye atuambie sasa kinachoendelea katika mkoa huu wa Njombe Kaskazini, na atatuambia hiki ni kituo chetu cha kwanza kama jinsi ambavyo nimekuambia. Je, baada ya hapa tunaelekea wapi na tutahitimishia wapi? Bwana asifiwe.
Amen.
Shikamoo.
Marahaba.
Pole, naona uko ndani ya koti.
Baridi huku ni nyingi sana. Kuna baridi ya kutosha.
Amina baba.
Yeah.
Hebu tuambie maandalizi, hiki ni kituo cha kwanza, tuambie tunakoelekea na baada ya hapa sasa kinachoendelea. Karibu.
Kituo hiki ndio cha pekee kwenye jimbo hili na wote wamekusanyika hapa, kwa hiyo jimbo zima wako hapa. Kwa hiyo tunapomaliza hapa tunahama tunakwenda jimbo jingine la Mbarali.
Okay. Unavyo vituo vingapi ambavyo pengine tunatazamia kuvitembelea?
Havitapungua 10 ambavyo tutaweza kuvitembelea katika siku hizi kama Mungu atatupa neema. Mojawapo tutakuwa Mbarali vituo vitatu, lakini pia tutakuwa Igale Vituo vitatu, lakini pia tutakuwa Isongole, lakini pia tutakuwa Rungwe. Kwa hiyo ni vituo karibu 10 au zaidi kidogo tutavitembelea katika ziara yetu yote hii.
Okay. Huu ni mwanzo wa maombi, pengine mwitikio unauonaje?
Mwitikio ni mzuri. Napoona hapa karibia kanisa wako nusu, mwitikio wake ni mzuri sana kwa sababu kwa ujumla maombi ni vita. Sio ingekuwa ni sherehe au harusi au jambo jingine watu wangekuja kwa wingi, lakini kama makomando na katika jeshi lolote makomando hawaki wengi, ni wachache, lakini wanafanya kazi kubwa kuliko jeshi kubwa ambalo ni la maaskari wa kawaida.
Una nini cha kuambia au mwito wako ni nini kwa maaskari ambao wamerudi nyuma?
Maaskari waliorudi nyuma naambiwa kwamba usalama wao ni kuwa mstari wa mbele. Ukirudi nyuma unaweza kupigwa vibaya sana. Bora ukiwa huku unafanya mazoezi ya vita, na adui akija utampiga kwa namna yoyote. Na adui anapiga popote, anapiga kwenye uwanja wa vita, lakini anapiga pia na nyumbani. Kwa hiyo ni bora mtu akae kwenye eneo salama. Mfalme Daudi alifanya uzembe, akaacha kwenda vitani, akabaki nyumbani, lakini alipigwa vibaya sana. Na waita kwamba waje wote tuungane pamoja, tutakuwa salama zaidi.
Mimi naitwa mkurugenzi Mchungaji Shadraki Msemwa, mkurugenzi wa jimbo hili la Njombe Kaskazini, lakini pia ndio mwangalizi wa section mojawapo katika hili jimbo. Kwa kweli kama mkurugenzi wa idara hii ya maombi jimbo, namshukuru Mungu sana. Naona mwitikio ni mzuri kwa sababu ni mwanzo. Kwa hivyo nategemea kwamba huko mbele tutakuwa na mwitikio mkubwa zaidi, kwa sababu kuwa na wajumbe wasiopungua 56 si haba. Kwa hivyo tunaendelea kumwomba Mungu atujalie kuwa na mahudhurio mengi na makubwa zaidi, hadi tunakizingatia kwamba idara hii inapigwa vita sana. Kwa mwamko huu tunajua tuna mwanzo mzuri na tutakwenda kuzuri huko mbeleni.
Unategemea makanisa mangapi ambayo yanatakiwa kukusanyika mahali hapa?
Tuitegemea kwamba tuwe na makanisa yasiyopungua 150 kulingana na jimbo letu lilivyo.
Na walioko hapa ni kama makanisa mangapi?
Waliopo kama hapa ni takriban kama makanisa yasiyopungua 20. Lakini bado tunaendelea kuona kwamba kuna wengine ambao walikuwa wamechelewa bado wanaendelea kuingia wakiwa katika hali ya maombi.
Kama mkurugenzi wa hili eneo, umeweka mkakati gani kuhakikisha wale ambao hawajafika mahali hapa waweze kufika?
Tunajipanga pamoja na kamati yangu kama mkurugenzi kuhakikisha kwamba kila mahali tunazungukia na kuendelea kufanya hamasa ya kutosha ili watu waamke zaidi kwa ajili ya kumtafuta Mungu, hasa katika kipindi hiki ambacho kanisa letu la Tanzania Assemblies of God limejikita hasa kwenye uamsho kumtaka Bwana na nguvu zake.
Mungu akubariki baba.
Amen.